Mashambulizi ya Israeli yawaua takribani watu 20 kaskazini mwa Gaza, huku IDF ikiwaamrisha watu wazidi kuhama maeneo hayo. Takribani watu 20 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mashambulio ya Israeli katika eneo la Jabalia kaskazini mwa Gaza, shirika la habari la Reuters limeripoti habari hiyo. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema kuwa maelfu ya watu wamekwama katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Katika chapisho la mtandao wa X, mratibu wa mradi wa MSF Sarah Vankman amesema hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia wala kutoka eneo hilo. Vikosi vya Israeli vilianza mashambulizi katika eneo hilo wiki moja iliyopita vikisema vinalenga kuzuia Hamas kujipanga upya. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, watu 61 waliuawa katika mashambulizi ya kijeshi ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Eneo la Jabalia limezingirwa kwa siku 7. Israeli imekuwa kufanya operesheni mpya ya ardhini katika eneo hilo ikilenga kukabiliana upya na mapigano ya Hamas. Ameendelea kusema kuwa hospitali hiyo itaishiwa mafuta kwani wanajeshi wa Israeli wanaitenga Jabalia na eneo lote la Gaza. Daktari Sala ameongeza kusema kuwa Waisraeli wanashinikiza watu wa kaskazini mwa Gaza kuondoka. Hakuna dawa, hakuna vifaa vya matibabu, hakuna maji, hakuna mafuta. Kwa hivyo ni shinikizo kwa watu hawa kuhama na kwenda moja kwa moja kusini mwa Gaza. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye takribani watu 20 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mashambulio ya Israeli katika eneo la Jabalia kaskazini mwa Gaza. Shirika la habari la Reuters limewanukuu madaktari wakitoa habari hiyo. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema kuwa maelfu ya watu wamekwama katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Katika mtandao wa X, mratibu wa mradi wa MSF Sarah Vankman amesema hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia wala kutoka katika eneo hilo.